Karibuni katika kipindi chetu cha Mimi na Afya. Siku ya leo tutazungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao miili yetu inakuwa na sukari nyingi katika damu. Ugonjwa huu unasababishwa na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, ugonjwa huu unatokana na kurithishwa. Kwa mtu anaweza kuzaliwa na ugonjwa. Sababu ya pili, unatokana na maisha tunayoishi. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao tunaupata ukubwani. Na dalili zake basi, dalili zake ni nini? Ugonjwa wa kisukari, mtu mwenye ugonjwa wa kisukari basi huwa macho yake yanakuwa yanamleta shida, haoni vizuri. Mtu wa kisukari kinywa chake kinatoa harufu kama ya harufu ya matunda fulani. Mtu wa kisukari anasikia kiu sana. Mtu wa kisukari anakojoa sana. Mtu wa kisukari uzito wake unapungua. Mtu wa kisukari anasikia njaa sana. Mtu mwenye kisukari yeye anasikia kuchoka bila sababu. Kwa hiyo basi tuone sasa madhara ambayo yanaweza kusababishwa na ugonjwa wa kisukari ama kuwa na sukari nyingi ndani ya damu. Madhara ni ya muda mfupi na muda mrefu. Madhara ya muda mfupi, mtu anakuwa macho hayaoni vizuri na uchovu. Na pia muda mfupi anakuwa anaenda chooni mara kwa mara. Kisukari cha ukubwani kinatokana na maisha tunayoishi, kwa maana kwamba chakula tunachokula pamoja na vinywaji tunavyokunywa vyenye sukari nyingi, kwa mfano soda, juisi hizi zina sukari nyingi. Tufanye nini sasa ili kuweza kupambana na ugonjwa wa kisukari? Ni muhimu sana kwamba kwanza tule chakula kwa kiasi, hasa chakula cha asili ya wanga, ugali, wali, mandazi, chapati, vyakula, viazi vitamu, vitu kama hivyo. Tupunguze idadi tunakula, tule kidogo, tule sana mboga mboga na vitu kama samaki, kuku, hivyo tule sana, karanga, hizi mbegu tule sana, korosho tule sana. Na pia ni cha msingi kwamba hakikisha tunafanya mazoezi. Tembea, kimbia, cheza michezo mbalimbali, changamsha mwili. Asante kwa kunisikiliza. Kumbuka, ugali kidogo, mboga mboga nyingi. Usisahau kusubscribe na kulike. Afya na Mimi, tukutane siku nyingine.